Magavana wako kotini, wengine wako mpaka washafungwa. So mi kitu kama yenye ningependa kusema ni kwamba let us have only one thief. Na mwizi nasema ni ule ana control pesa, resources ya nchi. Hii kitu tulileta what we did is tuli devolve wizi. Tulitoa wizi juu, tukapeleka wizi pale chini na tukakuwa na wezi 48, na kati ya hiyo wezi unasikia wako na mpaka wako na mawaziri wa county. Hao mawaziri wa county bado ni wezi. Number 2, mimi nataka kuongelea maneno ya wage bill. Devolution instead ya kusaidia mwananchi kuleta maendeleo, unapata hao watu waliajiri watu. Unapata county government inapata 6 billion for instance. Unapata 6 billion, unapata 6 billion inaenda kwa mishahara. Tunabaki na 2 billion ambaye inaenda kwa maendeleo. So mimi kama senator kutoka Uasin Gishu, I'm a very disappointed person. Mimi naomba hivi, ikiwezekana walete referendum. We want to do away na hii maneno ya devolution. Devolution, unaona magavana kitu wanafanya ni kuoa wanawake zaidi ya moja, mbili, tatu. These people wanaishi maisha kama wafalme, lakini wanaongoza walalahoi. Haleluya. Kwa hivyo maseneta wenzangu, mimi ningependa kuwaunga mkono, ningependa kuwaomba mniunge mkono, tuelimishe wananchi. Hii ugatuzi itupiliwe mbali, tuwe na president mwenye ana control resources na tuwe na auditor general mzuri, maneno ya county government tutoe. I support that.
Nasema kama mtu ana support ugatuzi ni mimi 100%. Because ukiangalia kitambo, kama president alikuwa anatoka kwenyu, kama president alikuwa anatoka kwenyu, wewe sio speaker. Kama senator alikuwa anatoka kwenyu, kama governor, I mean president alikuwa anatoka kwenyu, ndio mnapata development. Kitambo ukiangalia, angalia kitu kama Central na Rift Valley. Central na Rift Valley ni watu waliona lami kitambo sana. Kwa nini? Juu president wametoka area zao. But venye ugatuzi imekuja, at least saa hii imekuwa devolved. Saa hii hata ukienda Western kuna lami, ukienda Isiolo kuna lami, ukienda hata mambo ya mashule saa hii at least imeanza. Ukianza kuangalia vitu zingine kama stima, at least saa hii inaonekana. But ukiangalia ile era tulikuwa nayo, lazima ungeimba Moi ama ule angekuwa president ndio ufanye nini? Ndio msaidike. But ukiangalia kwa huyu kama huyu senator mwenzetu amesema, kama watu wanaandikwa kazi, ni wale watu wanaandikwa kazi, ni wale watu wa hiyo hiyo county. But kitambo tulikuwa tunategemea lazima ukuje Nairobi ufanye uapply ID, lazima ukuje Nairobi uapply vitu zingine, lakini sasa hivi vitu mingi zimekuwa devolved because vitu mingi sasa hivi zinafanyika mashinani. Sasa hata watu wameanza kurudi manyumbani kufanya ma development. But ukisema turudi ile era ya kitambo, ile ya kuimba president peke yake, tutaumia. So mimi na support mambo ya ugatuzi. Na hiyo tukitoa tutakuwa tumeisha. Na tukitoa kitu kama hiyo tutakuwa watumwa. So mimi nasema mambo ya governor iendelee. Na in fact idevolve mpaka huko chini, mpaka hata ma MCA wapewe pesa. Ndio tuanze kuangalia kazi mpaka pale mashinani. But tukisema turudi ile mambo ya kuimba president peke yake area yenyu, haita work. So mimi kama huyu senator mwenzangu amesema tuwe kitu kama hiyo, mimi nitaiangusha saa 12 kamili. Because ni ile kitu inaturudisha kwa ile era ya kitambo sana. Ile era ya kuwa watumwa. So mimi mambo ya governor irudi, irudi. Na saa hii tunaweza irudisha mpaka chini, mpaka hata MCA. In fact saa hii tunasema hata wale ma MCA wasikuwa wanapongoja pesa kwa governor. Wapewe pesa yao kama kwa ile BBI. Walisema MCA watakuwa na 15%. Sasa hii lazima MCA arudi kwa governor ndio abeg. So mi mambo ya ugatuzi, mi na support 100%. Na senator mwenzangu akileta hiyo motion kama hiyo, nini kama hiyo kwa katiba, sisi tutaiangusha because itakuturudisha kwa ile era ya kuwa watumwa. Asante.
Habari wanabunge, mimi ni senator wa Kakamega County. Naunga Sande mkono, huyo senator mkono. Ugatuzi ilikuja na ni kitu ya maana sana. Hatuwezi rudi ile enzi za kitambo.
Tuseme mambo ya Madam Senator amesema hapa mambo na NGCDF itoke national, itoke hapa irudi national. Hiyo hatukubaliani nayo. NGCDF inasaidia sana mashinani, kwa sababu national haiwezi capture hii watu wote Kenya mzima wameweka token mahali pamoja, lakini ikikuwa na MPs inafikia mwananchi wa kawaida, inafikia hawa wananchi kama sisi. Lakini tukisema national, hata kuna national token yao whereby saa zingine ifikii sisi, lakini kwa MP ni rahisi sana iweze kutufikia. Kwa hivyo hiyo ya kutoka NGCDF irudi national, naona kama iwezekani, iwezekani. Afadhali ikae tu vile iko, tuendelee nayo kwa sababu inasaidia ule mama mboga mwenye national iwezi fikia. Na kwa hivyo mambo ya CDF at least to support wote, to support irudi wapi? Ikae kwa constituencies, isiende national. Tukae nayo wapi? Kwa constituency. Mwananchi wa kawaida imfikie, kila mtu imfikie. National haiwezi. Kwa hivyo at least ukatuzi mi na support 100%. Tukisema kila jambo ifanywe national, hata tutoe at governors, itakuwa shida sana. Ile kitu iko pia governors, ile allotment ya MCAs wa make sure pia imefikia ma MCAs, ifike hapa chini, ndio MCAs wakuwe able kufanya kazi yao kwa njia rahisi kuliko kurudi kwa governor, kurudi kuomba. Afadhali hiyo yao token irudi chini, isaidie mwananchi wa kawaida kama sisi. Tukuwe na pesa za wamama, tukuwe na pesa za wamama wa kufanya kazi mashinani. At least MCA pia atatufikia mahali tutakuwa, atafikia kila mama, kila mama mboga, MCA ndiye anamjua kuliko county government ina control kila kitu. Ni hayo tu.
Bunge Power. I'm senator from Kisumu, and I'm here to support that devolution has helped the wananchi so much, na kuna haja ya kuitoa. Tukiangalia enzi ya kitambo, kama devolution bado haikuwa imekuja, ulikuwa unapata kuna some provinces yenye walikuwa marginalized. Tuseme kama Northeastern walikuwa marginalized, hatukuwa na development yenye ilikuwa inaendelea. Ukiangalia kama Nyanza, unajua sisi tumekaa kwa opposition, that's why ulikuwa unaona resources haikuji kwa sababu tulikuwa tunakaa kwa opposition. So ukitaka kupata resources lazima uende ubeg president, ukuwe na yeye ndio resources inakuja. But since devolution ilikuja 2010, tumeona maendeleo sana. Unaona saa hii pesa inakuja automatically. President akubali ama sikubali, lazima ikuje juu iko kwa kwenye katiba. Na pesa ikikuja, tulikuwa tunaona maendeleo inafanyika. Secondly, hii devolution pia counties imekuwa mingi, na mimi nilikuwa na support Governor Orengo that we should tunafaa tupunguze some counties at least irudi 13 ndio management inakuwa rahisi. Juu hii ya 47 hii imekuwa ngumu kwa sababu hata pesa hakuna Kenya. Sasa hii umeona president ameenda kutafuta pesa ndio at least ile deficit kwenye ile finance bill ya 2024 2025 at least ikuwe sawa. So wanasema county zimekuwa mingi, that's why pesa hakuna ya kutosha. But mi naona tumeona maendeleo nyingi kupitia devolution. So mi sioni kama kuna haja ya kutoa hii devolution. Kitu yenye government inafaa, national government inafaa ifanye is to devolve hizi vitu kama health, agriculture, Ikuje kwa counties, ndio counties watamanage. Hakuna, unajua in town hakuna vile mtu anaweza fanya agriculture. Agriculture inafanyiwa mashambani, inafanyiwa kwa counties level. So the government should inafaa idevolve mambo ya agriculture, at least itakuwa inafaidi wananchi ya Kenya. Alafu na ikikuja mambo ya health, wame devolve health partially. Tunafaa tu devolve health kabisa kabisa, yenye sasa hata the governors, the counties watakuwa wana manage hata hizi level 5 hospitals yenye sasa inakuwa managed by the national government. So mi naona devolution imetusaidia and we need to support it. It's only the national that is not willing to support the devolution, because the current president, we know, haku support the 2010 constitution. That's why governor sahii wanapata shida sana ya in terms of allocation of funds. Thank you.
Get me well. Wakati nilisema pesa itolewe itolewe county government, si kusema itolewe kabisa, si kusema county yoyote itakosa maendeleo. What I said is tuwe na experts wenye watakaa kwa national government, wenye watapeana mipangilio ya maendeleo kila region. Kama ni mfano senator ametoka Kisumu, kutakuwa na expert kutoka Kisumu ambaye atasema Kisumu this time wache tufanye A, B, C, D. Lakini tusikuwe na governor mwenye anaajiri watu, pesa mingi inaenda kwa mishahara instead of development. Mtu alileta devolution, hakuleta kuajiri watu. You are allowed.
Senator, I think wacha huyu akae chini, anatuchezea. I think huu senator mwenzetu amesema mpaka kataja katiba, akasema hata inafaa turudi, ikiwezekana hii mambo ya devolution tuitoe kwa katiba. So inamaanisha yeye alisema hii kitu itoe totally, yeye haitaki. So akikuja kutubadilishia tena kutuambia hakusema, sisi sio watoto kwa tudanganye hapa. Sisi watoto, yeye aseme either tumemconvince ana support ama aseme, but hawezi tuambia ati alikuwa amebadilisha. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
That is why tunasema Mosiria aangalie maneno ya environment. Maseneta wanapoteza masikio. So mimi nilisema hivi, national government itengeneze committee, I said committee, ambayo itakuwa kila mahali. Nikatoa mfano kwa seneta wangu wa Kisumu, tuwe na committee italeta mapendekezo ya maendeleo kutoka kila region, lakini pesa yote ibaki na national government. Committee ikishasema, for instance, Kisumu tunataka national airport, wanakubaliana, inatengenezwa. Lakini mimi kitu nakataa ni kwamba tuwe na 47 governors. These governors wako na deputies, wanalipwa mishahara, na ukiangalia mshahara ya governor na deputy karibu inatoshana na president. Tuko na ma CS wa county government, ukiangalia mishahara yao karibu inatoshana na CS wa national government. So what I'm against is wage bill. County governments zinapewa 15% the whole country. Ukifanya hiyo hesabu unaona karibu kila county government inapewa 6 billion. 6 billion badala iende ifanye maendeleo, unapata hiyo pesa 60 or 70% inaenda kwa mishahara. County government haikutengenezwa ku create job opportunities. County government ilitengenezwa kuleta maendeleo kwa mwananchi. So senator mwenzangu wa Nairobi, I think umenielewa. Alafu maneno ya pesa ya CDF. Pesa CDF nataka niguzie, sikuwa nimeguzia. Pesa ya CDF irudi kwa national government because the same same wabunge wanaichukua kama vile magavana wanachukua pesa yetu ya devolution. Pesa ya CDF irudi national government because tuliambiwa hapa CDF ina cater for education, na tukaambiwa si maneno ya is it county, ni maneno ya kujenga office za chiefs. Someone say that. Hii pesa kama ni ya kusupport maneno ya education, mimi kama mkaaji wa Westlands, mimi am needy, nahitaji pesa ya CDF. Sijawahi pata tangu nianze kupiga kura Westlands. Kwa hivyo pesa irudi national government, Pesa hiyo yote ichaniliwe kwa Ministry of Education. We make education free in Kenya from nursery school to university. Sio ni haja ya kupatia mbunge 100 million for instance, umwambie wewe ende chagua watu wenye wako needy. Mr. Speaker, I think that one is not in order. Ukiangalia hapa kwa nini? Kwa CDF, there is a lot of corruption. Mtu anapatia watu tu wenye anajua. So many people are not going to school kwa sababu ya hiyo maneno. Mimi kama senator wa Uasin Gishu naenda kuleta motion kwa hii bunge. CDF vile ya MCA ilichukuliwa, hata hii ya ubunge ichukuliwe, irudishwe national government. We want to make education totally free.
Thanks, Mr. Cherargei. I've heard you, but I want to remind you that the funds in the county government doesn't just go to the education docket alone. So when you say that, wait, when you say,
I've not said county government. I said CDF. I said CDF.
Okay, to me, I'll support by saying this. The county government should not be dissolved. The county government should be there because we've seen development coming to grassroots. We have roads that are inside that were being assumed by the national government. But since devolution, we've seen roads passing at our doorsteps. We've seen bursaries, kids getting bursaries from the county government. So to me, I'll say I support the county government and I want it to remain. That's my point.
I stand to oppose the motion that county governments will be removed under the following ground. Yesterday, when I was watching news, I was very perplexed to find that most of the county government bosses, they have just squandered money in terms of paying people salary without any clear indication. Number two, you'll find that most of this money on the county government are being given to the proxies. Most people who are given, they're just their friends, their relatives, and some they end up giving to their girlfriends. Therefore, I cannot support the motion. I support the motion that county government should be removed. On third point, actually, when I touch on the CDF, we believe in this country that national education is free. Why do you give them money for what? Bursary for what? If education is free, should be total free. I support the motion.
Mpiga
Mimi nataka kusupport Honorable from Uasin Gishu.
sana.
Amesema kuhusu pesa ya devolution wacha iremain kwa county government, lakini upande wa CDF iremain na wabunge, national government. Kwa sababu gani? Mfano tukiangalia, tukienda Kiharu tumeona kazi ya CDF ile imefanya na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, amefanya kazi mzuri sana, na huko kuna county government hawakumshika mkono. Kwa hivyo mimi naona pesa ya CDF iremain na national government, ya devolution iremain na county. Alafu mambo ya magovernors mi ningeona waondolewe kabisa, sababu mi sioni faida ya gavana.
Oh. Okay. Senator mwenzangu amesema pesa ya CDF inafaa ibaki at the national, na mimi napinga hiyo. Pesa ya CDF inafaa ipeanwe kwa MPs kwa sababu hizo pesa si ati inagharamia tu mambo ya education peke yake. Hizo pesa zinafanyanga vitu mingi sana, mambo ya construction. Kama huku kwetu kuna mahali kulikuwa na shida ya maji, but through CDF mambo ya bridge ikatengenezwa, mambo ya shule, mahali shule hata zikuwa zinapatikana, through CDF tumepata mashule, tumepata upgrading ya hizi social amenities kama social halls, kama vitu kama hizo. So CDF, pesa ya CDF is not majorly on education peke yake. Inakata vitu mingi sana kwa counties level. So najaribu kurekebisha kitu senator mwenzangu amesema.
CDF iko upande wa MPs, na MPs they are not in a no, in a, they are not in a county government, they are in a national government.
Nasema national government.
No, ni national CDF iko upande wa MPs na MPs ako upande wa national government.
Order, order, order.
You see? Lakini upande wa devolution iko upande wa county. That is two different thing. CDF iko upande wa national government ambao wako kwa upande wa MPs na MPs wako national government. Sijui umenipata.
So my point of order, mkono ya MPs ndio nilikuwa najaribu kusema haifai kabisa.
Sijasema hivyo.
Pesa ya CDF ikae kwa mkono ya MPs ndio sasa tutapata maendeleo. But unajua kulingana na point yake alikuwa na major point yake kwa education peke yake, na hiyo pesa ya CDF inakata across all development kwa nini, kwa mashinani in terms of infrastructure, social amenities and vitu mingi.